Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru tena Mungu kwa siku ya leo. Leo nataka tujifunze kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo nataka niyashughulikie kwa wakati mmoja, na ni mambo ambayo ni muhimu, lakini nitashughulikia katika somo moja. Tunaposoma katika Mwanzo sura ya 40 mstari wa 14, kuna habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu, na kuna kitu ambacho anatufundisha pale ambacho nitakitaja. Biblia inasema hivi: ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Hapa nataka nishirikie suala hili la kukumbukwa, lakini pia suala hili la kutajwa. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu ukanitaje kama ujumbe muhimu, ukanitaje kwa Farao, lakini unaweza ukasema tu ukanitaje. Tunaposoma habari hizi, hizi ni habari za Yusufu, na tunaposoma habari za Yusufu tuna mambo mengi ambayo tunajifunza, kwa sababu ndiye mtu wa kipekee katika Biblia ambaye maisha yake kwa ujumla yalifanana na maisha ya Yesu Kristo mwenyewe. Yusufu alipokuwa anakuwa mtoto mdogo katika familia yao, ni mtu ambaye alipendwa sana na baba yake katika nyumba yao, lakini tunasoma maandiko kwamba ndugu zake walimchukia, na kitu ambacho kilifanya wamchukie ni kwa sababu alikuwa anapenda mambo ya kiroho kuliko ni mambo ya kawaida ya maisha ambayo wengine wanayo. Kwa hiyo alikuwa anapenda mambo zaidi ya kiroho, anapenda kuwa karibu zaidi na Mungu, na ndio maana unaweza kuona wakati akiwa mtoto alikuwa anaota ndoto, alikuwa anapata maono katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaota ndoto, na alipokuwa anaota ndoto anawashirikisha ndugu zake kwamba jamani, nimeota ndoto. Ndoto ya kwanza niliyoota iko hivi, ndoto ya pili iko hivi. Na unajua ndugu zake, maandiko yanasema ya kwamba baba yake akawa anahifadhi zile ndoto ambazo alikuwa anaota, na baada ya kusikia zile ndoto baba alikuwa anaziwekea kumbukumbu, anahifadhi. Lakini ndugu zake, Biblia inasema walimchukia kwa sababu ya zile ndoto. Maana nyingine zilikuwa zinatabiri kwamba atakuja kuwa mtu mkuu na atakuja kuwa mtu mkubwa katika maisha. Kwa hiyo pengine pia atakuwa mtawala hata anayeweza kuwatawala na ndugu zake pia. Unafahamu, mara nyingi lazima tuwe waangalifu. Kuna vitu ambavyo unapopata kama ndoto, maono na chochote kile, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuwashirikisha watu wengine ili upate msaada, ili upate tafsiri au chochote kile. Lakini kuna mambo ambayo yatatokea katika maisha yako ambayo hutakiwi kumshirikisha mtu mwingine yeyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ukiwashirikisha wao watakuchukia, lakini kuna wengine ambao pia ukiwashirikisha watachangia wao kuhakikisha kwamba maono hayo na ndoto hizo hazitimii. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu juu ya watu ambao unawashirikisha mambo. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hiyo Yusufu akawa ni mtu wa kiroho katika nyumba yao na wenzake ni watu wa kimwili, akiwa yeye anadumu katika mafundisho, anadumu katika neno, anadumu katika maombi, anadumu katika kumtafuta Mungu. Wenzake walikuwa hawako hivyo. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ambapo ndugu zake, kwa sababu walikuwa watu wakubwa, watu wazima, walikuwa wanakwenda kuchunga mifugo mbali na mambo mengine. Kwa hiyo kuna wakati ambapo huyu baba ambaye alimzaa Yusufu, kuna wakati ambapo alimtuma Yusufu kwenda kwa ndugu zake. Unaweza ukaangalia habari za Yusufu kwenye Mwanzo 37 na unaweza ukaziona vizuri pale. Kwa hiyo kuna wakati ambapo alimtuma Yusufu ili aende kuwasalimia ndugu zake, na katika kuwasalimia awapelekee pia chakula, awapelekee pia maji, awapelekee pia vitu ambavyo ni muhimu vitakavyowasaidia wanapokuwa machungani. Wakati walipomwona akiwa bado mbali, kwa sababu wanafahamu anapenda mambo ya kiroho, kwa sababu pia anapendwa na baba yake. Lakini pamoja na hayo, wakiwa wanajua kabisa kwamba ana ndoto zake za kuja kuwa mtu mkuu na kuja kututawala na mambo mengine, wakapanga njama kwamba lazima anapokuja huyu mtu, akifika hapa tumue, ili tupate kuona hizo ndoto zake na hayo maono yake yatatimia vipi. Ni muhimu uweze kufahamu katika maisha, Ya kwamba kuna watu ambao wanaangalia maisha yako, wanafuatilia maisha yako, na inaonekana kama ni watu wema, inaonekana kama ni watu wa kawaida, inaonekana kama ni ndugu zako, inaonekana kama ni marafiki, watu wa karibu na mambo mengine, na unaweza ukafikiri kwamba wanakutakia mambo mema, wanakutakia maisha ya baraka au chochote, lakini mioyoni mwao wanapokutazama kuna vitu ambavyo wanaviona na wanatamani kama laiti wangelikuua visipate kutimia. Wanapotazama juu ya maisha yako wanaona ni wapi ambapo unaelekea. Wanapotazama juu ya ndoa yako wanaona ni wapi ambapo inaelekea. Wanapotazama juu ya kazi yako wanaona jinsi ambavyo itakuja kukufanikisha. Wanapotazama juu ya huduma yako wanaona vile viwango ambavyo unaviendea. Kwa hiyo wakapanga kumuua. Na maandiko yanasema hivi, alipofika mahali pale, wakati anawasalimia ndugu zake na mambo mengine, Biblia inasema ya kwamba ndugu zake wakageuka wote, wote wakawa wako kinyume naye. Ilikuwa ni wakati ambapo ni mgumu kidogo kwa Yusufu, kwa sababu baba yao, kwa sababu alikuwa anampenda kuliko ndugu zake, maandiko yanasema walimchukia na hawakuweza kusema naye kwa amani. Walikuwa wanasema naye hovyo hovyo, hawakusema naye kwa amani. Lakini yeye alidumu upande wa Mungu. Kitu ambacho kilimsaidia Yusufu katika maisha yake ni kukaa upande ulio sawa, ni kukaa upande ambao Mungu yupo, kwa sababu Mungu alikuwa ni kimbilio na msaada kwake katika maeneo mbalimbali. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukaishi maisha ambayo watu wengine wanaweza wakakuchukia, lakini kama wanakuchukia ukiwa upande ulio sawa, wala usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atakuwa upande wako. Yusufu, Mungu alikuwa upande wake. Kwa hiyo alipofika pale kwa ndugu zake, ndugu zake wakawa wameongea mambo mengi na mambo mengine, wakasema sasa huyu mtu lazima tuweze kumuuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipokuwa wamekwenda kuchunga, Yusufu amefika, kafika na vyakula, kafika na vitu vya namna mbalimbali ambavyo amepewa na baba yake aweze kuwapelekea. Lakini Biblia inasema wakapanga njama ya pamoja, na walipopanga njama ya pamoja wakapanga jinsi ambavyo watamuuza utumwani. Sikiliza nikwambie, watu wanayo mipango mingi juu ya maisha ya watu, lakini Yusufu ambaye anaeleza habari zake, lazima ufahamu mapito ambayo amepita ni mapito ambayo yana mafundisho mengi kwetu. Walimpiga, walimkataa, walimpinga, na ni kwa bahati mtu mmoja tu akatokea akasema, lakini jamani, kama ni kumuua kabisa tusimue. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu yetu huyu, ni damu yetu hii. Kwa hiyo hawakumuua. Na hichi ndio kitu kizuri ambacho pia nakipenda katika habari hiyo, kwamba pamoja na kwamba kuna maadui wengi wanaweza wakajipanga, lakini katika maadui hao bado hutakosa mtu ambaye atakutetea. Haleluya! Hutakosa mtu ambaye yuko upande wako. Maandiko yanasema wakafanya njama, wakampiga, wakamtupa katika shimo refu. Ilikuwa ni kisima kirefu kabisa, ni shimo refu la miaka mingi, limeacha kutumika na mambo mengine. Kule chini kunaweza kukawa na nyoka, kukawa na nge, kukawa na chochote kile kikamzuru, kwa sababu adui anapopambana na wewe haijalishi ni wapi anakutupia, anachohitaji upate tu madhara, haijalishi kwamba ni wapi. Kwa hiyo wakamtupa kule kwenye shimo bila kujalisha nini ambacho kitatokea. Na walipomtupa kule, kulikuwa na nge, kulikuwa na nyoka, kulikuwa na wadudu wa kila aina, kwa sababu walipanga kumua, wakamtupa katika birika. Wacha nikusomee kidogo maandiko tena. Biblia inasema katika Mwanzo 37 katika ule mstari wa 19. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Kwenye mstari wa 20, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni, huyu mstari wa 21, Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudishe Kwa baba yake. Rubeni aliingiwa na hii hali kwa sababu alikuwa mtoto mkubwa. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba haya madhara yanatokea na yeye akiwepo kama mtoto mkubwa atakuwa hajasimamia ile familia inavyotakiwa. Kwenye mstari wa 23 Biblia inasema, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji kule, wakamtupa kule katika lile shimo. Hiyo birika ilikuwa ni shimo refu, ni kama kisima kirefu. Halafu akakaa huko akiwa katika lile shimo. Wao sasa wakaanza kufurahi, wakakaa wakila na kunywa, wakainua macho yao kuna kule, wakawa wanafurahi na mambo mengine. Biblia inasema kukatokea msafara wa Waishmaeli. Sasa hapa ni kitu kingine Mungu anafanya. Akiwa ndani ya lile birika, Mungu analeta njia nyingine. Nataka nikuonyeshe kwamba ni Mungu analeta njia nyingine kwa sababu ya habari hii ya Yusufu. Habari ya Yusufu imetawaliwa na matukio ya ajabu, na wakati mwingine watu hawajui nini ambacho kilitokea na wala hawajui kama Mungu alikuwa pamoja naye au la, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa anaongoza maisha ya Yusufu, na hili ni jambo la kipekee ambalo twaweza kujifunza. Maisha yetu yanaongozwa na Mungu. Haijalishi unapita katika changamoto gani, haijalishi unapita katika shida gani, lakini maisha yetu yanaongozwa na Mungu katika kila hatua ambayo tunaiendea ya maisha. Kwa hiyo akiwa katika birika, ghafla ukatokea msafara wa Waishmaeli, wafanyabiashara, watu wengi wakawa wanakuja wanapita njia ile. Walipopita katika njia ile, Biblia inasema kwamba wale watu ambao walimtupa kule ndani ya shimo wakiwa wamekaa wanakula wanafurahi na mambo mengine. Biblia inasema Yuda akawaambia ndugu zake. Mungu anainua mtu mwingine hapa. Yuda akawaambia ndugu zake, kunafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Kwa sababu walipanga kumuua, halafu wapeleke taarifa kwa baba yao kwamba kuna mtu amekufa huko, nafikiri unaweza kutambua nguo zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kunafaa nini? Kumbuka Rubeni ndiye alitoa lile wazo la mwanzo ili kumwokoa. Sasa hapa Yuda anatoa wazo lingine, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Kwa hiyo walipokubaliana sasa, wakaamua kumuuza kule utumwani Misri. Walipomuuza utumwani kwa wale Waishmaeli, akaenda kule Misri, akawekwa kwenye masoko, akauzwa, na baada ya kuuzwa akawa mtumwa katika nyumba moja ya mzee mmoja anaitwa Potifa. Alikuwa ni mmoja wa watu wakubwa katika nchi ile na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo akiwa kwa Potifa maisha yakaendelea, na kuna changamoto nyingi amepitia, na muda hautanitosha kueleza kila kitu ambacho amekipitia, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka kuliendea, na leo nikakwambia ujumbe huu ni wa kipekee kwa sababu unaweza tu ukasema ukanitaje. Biblia inasema alipokuwa kwa Potifa akaingia katika kashfa, mama mwenye nyumba akataka alale naye, lakini Yusufu akakataa kwa sababu alijua hilo litamtoa katika mpango wa Mungu, litamtoa katika mapenzi ya Mungu. Na kuna kitu ambacho watu wanakosea wanaposoma habari zake, au labda wanakiacha kwa makusudi na vitu kama vile na mambo mengine kama hayo. Alipokuwa pale akiwa amewekwa kuwa msimamizi katika nyumba ya Potifa, kuna maandiko ambayo Biblia inasema kwenye Mwanzo 39. Katika Mwanzo 39 kuna kitu ambacho Yusufu alisema, kwa sababu yule mama alikuwa anataka apate kulala naye, lakini kwenye mstari Mwanzo 39 mstari wa 11 Biblia inasema ikawa siku moja aliingia nyumbani atende kazi zake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo. Kwenye mstari wa 12, huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Yusufu akaiacha nguo yake akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona kwamba amemwachia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akanena nao akisema, angalieni, ametuletea Mwebrania atufanyie dhihaka. Unaona, ameingia kwangu ili alale nami.
Akalia yule mama. Hili ni kosa ambalo huyu mama alikuwa anataka kumsababisha Yusufu alifanye, na ilikuwa ni jambo ambalo ni tatizo kubwa katika Misri, ni kama chukizo. Mwebrania, mtu ambaye ni mgeni, angalia, mtu ambaye ni mgeni na ni mtu ambaye ni mgeni tena, basi sio mgeni tu, mtumwa. Unaona, mtumwa anafanya dhihaka katika ile nyumba, anafanya dhihaka katika ile familia, anafanya dhihaka kwa mama mwenye nyumba. Ilikuwa ni tatizo kubwa kwao na ilikuwa ni shida kubwa ambayo imetokea. Lakini Yusufu alikuwa anajua kitu fulani, kwamba wakati huyu mama anahimiza alale na yeye, alikuwa anajua kabisa ni tatizo. Kwenye, ngoja nikwambie mstari wa 9 jinsi wanavyosema, nilianzia 11, ngoja nikwambie wa 9. Wa 9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Hasa hapa watu wanaposoma na kuzungumzia habari hii wanapokosea, wanasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu. Hii ni tatizo kwa sababu maana yake inatofautishwa. Hapa anasema hivi Yusufu katika huu mstari wa 9, anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu. Ni swala la kumkosa Mungu. Yusufu akasema hapana, siwezi kumkosa Mungu, siwezi kumkosa Mungu kwa sababu ya mambo kama haya, siwezi, haiwezekani. Akikataa. Kwa kosa hili la kukataa, na watu wakaitwa wakapiga kelele kwamba alitaka kumbaka yule mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akatupwa gerezani, na alipotupwa gerezani Mungu tu alikuwa pamoja naye, akampa kibali. Na mimi nataka nikutie moyo, yawezekana unapita katika changamoto, na wakati mwingine hata unaweza ukaenda hata gerezani. Watu wanafikiri kwamba mtu akienda gerezani labda Mungu hayuko naye. Yusufu alikwenda gerezani akiwa pamoja na Mungu, na ndio uzuri wa Mungu wetu, popote ulipo na yeye pia yupo. Haijalishi ni jikoni, ni chooni, ni barabarani ukiwa unasafiri, ni gerezani. Yusufu alikwenda gerezani, lakini akiwa na Mungu pamoja naye, na Mungu akampa kibali kwa kuwa gereza, maisha yakaendelea na mambo mengine. Sasa nende katika ile habari ambayo nilianza nayo. Akiwa gerezani pale, wakuu katika gereza ambalo alifungwa kwa sababu ametoka katika nyumba ya Potifa. Potifa alikuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wafungwa wanaowahusu walifungwa katika gereza maalum. Kwa hiyo alipokuwa katika lile gereza kulikuwa na watu wawili wamefungwa kule, ni watu wakuu katika nyumba ya Farao, ambao mmoja alikuwa mnyweshaji na mmoja alikuwa mwokaji wa mikate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakiwa pale gerezani wakaota ndoto zao. Walipoota ndoto, kwa sababu maisha ya Yusufu ya kiroho hayakupotea kwa sababu yuko gerezani, hakuyaacha kwa sababu yuko gerezani. Sasa Biblia inasema ya kwamba walipoota ndoto zikawasumbua, na mtu mmoja alipoota ndoto katika wale akamwambia Yusufu, kuna ndoto nimeota na hii ndoto inanisumbua na mambo mengine. Yusufu akamwambia, hii ndoto inachoonyesha ni kwamba utatoka gerezani, na utakapotoka gerezani Farao atakurudisha katika kazi yako, na hiyo ni baada ya siku 3 tu itatimia. Na unajua alipomwambia hivyo ni maneno ambayo ni ya kutia moyo, lakini akamwambia yale maneno ambayo tumesoma sasa ambayo yanaleta changamoto kidogo. Akamwambia ila utakapotoka sasa, ndio hapo, utakapotoka sasa unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao. Na ujumbe wangu uko hapo, ukanitaje kwa Farao. Nahitaji kutajwa mahali fulani, ukanitaje kwa Farao. Anasema ukanitaje na kunitoa katika nyumba hii. Utakaponitaja tu nitatoka katika hii nyumba. Utakaponitaja ukanitaje. Sasa wakati ameota hivyo na ametoa tafsiri hiyo Yusufu, yule mtu mwingine wa pili alipoona tafsiri imekaa vizuri, na yeye akatoa ndoto yake. Na alipotoa ndoto yake tafsiri ikawa kinyume, kwamba yeye baada ya siku 3 angetolewa na angeuawa na mambo mengine kama hayo. Lakini ninachotaka kuzungumzia ni huyu mtu sasa aliyetoka. Yusufu alimwambia, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyia fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao. Kuna siri imefichwa katika kutajwa. Yusufu alijua atakapotajwa tu kuna mambo mapya yatatokea. Atakapotajwa tu kuna baraka zitatokea. Na ndio maana unapoendelea katika ile mistari, kwenye mstari wa 15 Mwanzo 40, kwa wale ambao hatukuanza pamoja au wameanzia katikati ili somo. Katika Mwanzo 40 mstari wa 14, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Mstari wa 15, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Kwenye mstari wa 16, mkuu wa waokaji alipoona kwamba hiyo tafsiri ni njema, ni ile ambayo nimekuambia sasa. Hasa hapa ninachoangalia kwenye hii mistari miwili iliyopita ni kwamba anasema ila unikumbuke. Kuna haja ya kunikumbuka. Najua unaweza ukatoka ukanisahau, najua unaweza ukatoka usinijali, lakini anasema ila unikumbuke. Yusufu alikuwa anajua atakapokumbukwa na kutajwa tayari kuna upenyo utatokea. Ngoja nikwambie katika ibada hii kitu ambacho watu wengi wanakikosa ni hicho. Kuna watu hawajapata upenyo kwa sababu hawajakumbukwa, hawajatajwa mahali fulani. Kuna watu hawajapata upenyo kwa sababu hawajakumbukwa tu. Yuko mtu ambaye hajaolewa kwa sababu hajatajwa. Yuko mtu hajapata kazi kwa sababu hajatajwa. Yuko mtu hajapata mtaji wa biashara kwa sababu hajatajwa. Yuko mtu ambaye hajaajiriwa kwa sababu hajatajwa. Anasema ila unikumbuke. Kwa nini? Kwa sababu kunikumbuka ni kitu muhimu sana. Na unafahamu kuna roho inaitwa roho ya kusahaulika. Ni roho kabisa. Watu wanaweza unaweza ukawa huna kazi na vyeti unavyo na kila kitu, na kazi inatokea, lakini inapotokea bado wale hawakufikirii wala hukumbukwi. Wanatafuta watu wengine, wanatajwa watu wengine. Wanapotajwa tu wanapata upenyo. Kuna upenyo ambao unatokea kwa kutajwa tu. Inaweza ikawa katikati ya kanisa kama hivi, na inapokuwa katikati ya kanisa mtu anaweza aka zungumzia habari fulani, watu wakasema laiti angempata mama fulani. Labda ni katika mtaji wa biashara au chochote, mtu anaweza akatajwa mahali akapata mtaji. Inaweza ikawa mnatafuta fundi mzuri wa kushona sare, labda sare za kwaya, wakati mnahangaika kwamba ni fundi yupi, unaona, na watu wanafikia fundi huyu ama yule, fundi huyu ama yule. Mtu anaweza akatokea katika sare za kwaya, nafikiri wangempa mama fulani, na ukishatajwa tu unapokea ile tenda. Unaona, kuna watu ambao hawajapata upenyo kwa sababu hawajatajwa. Unahitaji kutajwa, unahitaji kutajwa mahali, jina lako litajwe mahali. Ni kitu ambacho anasema ila unikumbuke mimi utakapopata mema. Angalia, huyu mtu ni mtu wa ajabu, ametafsiriwa vizuri, amepata mambo mema, na kwa kweli alitoka gerezani, na alipotoka gerezani akarudishwa katika cheo chake. Sasa kwa sababu ya muda ninaruka kidogo mistari. Kwenye mstari wa 23 Biblia inasema hivi: lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Haleluya! Ndio maana anasema kwamba ni roho kamili ya kusahaulika. Angalia mema aliyotokea, amerudishwa kwenye nafasi, lakini Biblia inasema alimsahau kabisa Yusufu, wala hakumkumbuka. Na hapa ilibidi Mungu aingilie kati. Roho ya kusahaulika ni roho ambayo ni hatari sana, ambayo wakati mwingine ni Mungu tu anahitajika kuingilia kati ili kuleta upenyo. Ilibidi Mungu aingilie kati mwenyewe. Farao akaota ndoto zake huko, ya kwanza akaota ndoto nyingine, ya pili akaita watu wenye hekima wa tafsiri wakashindwa, akaita waganga wakashindwa, akaita watu mbalimbali wakashindwa. Na waliposhindwa, Biblia inasema katika mstari sura ya 41, wakati wale watu ambao wameota waliposhindwa na kutafsiri zile ndoto za Farao na mambo mengine, yule mkuu sasa, na Farao akiwa amefadhaika, Farao akiwa amesikitika na mambo mengine, na akawaita wa ndugu watumwa na mambo, akawaambia yote na mambo mengine. Biblia inasema Farao akawakasirikia watumwa wake kwa sababu wameshindwa kutafsiri ile ndoto. Ngoja nikusomee kidogo. Mwanzo 41 mstari wa 9. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Kusahau vitu ambavyo ni muhimu, mambo ambayo ni muhimu, majina ambayo ni muhimu, watu ambayo ni muhimu.
Anayataja kama makosa yangu leo. Anasema nayakumbuka makosa yangu leo. Mstari wa 10 anasema Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani kwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Anasema tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana, alikuwa kijana mdogo tu, palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Anasema tukamhadisia, na tulipomhadisia akatutafsiria ndoto zetu zote, akamtafsiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Kwenye mstari wa 13, ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudisha katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Huyu ni yule mwenzake, yeye alitundikwa. Mstari wa 14, Biblia inasema ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Haleluya! Hili ni jambo ambalo ni kubwa. Alipotajwa tu Yusufu, alipotajwa tu, na yeye alimwambia yule mtu kwamba ukanikumbuke kwa Farao, kwa sababu alijua akitajwa tu kwa Farao, asema ukanikumbuke kwa Farao na kunitoa katika mateso haya na kunitoa katika taabu hii. Angalia mahali hapa, huyu mtu alipokumbuka kosa lake akamtaja. Ni maombi yangu kwamba upate watu wa kukutaja, wakutaja katika biashara, wakutaja katika ndoa, wakutaja katika maisha, wakutaja katika huduma, wakutaja katika kazi ya Mungu, wakutaje katika mambo mbalimbali, upate watu wa kukutaja. Kuna upenyo ambao unapatikana kwa kutajwa tu. Angalia, alipomtaja tu Yusufu kwamba tulipoota tulitafsiriwa na mtu sawa sawa, huyo mtu akiletwa hapa atamtafsiria Farao kama jinsi ambavyo Farao alipotajwa tu. Maandiko yanasema maaskari wakatumwa gerezani, na walipotumwa gerezani moja kwa moja wakamwita Yusufu. Yusufu akatoka, maandiko yanasema akabadili nguo, akanyoa, akaoga, akavaa vizuri na mambo mengine. Unapotajwa kuna maisha yanaweza yakabadilika. Maisha yanaweza yakabadilika katika ndoa, maisha yanaweza yakabadilika ya kiuchumi. Maisha Farao, maisha yake na Yusufu maisha yake yalibadilika, lakini yalibadilika alipotajwa tu. Alipotajwa alitoka gerezani. Waweza kutajwa ukatoka katika magereza ya ndoa, katika magereza ya umasikini, katika magereza ya shida mbalimbali. Watajeni wengine kwa mema. Biblia inasema ya kwamba alipotajwa tu, ni wakati alipotajwa tu alitoka gerezani, na alipotoka gerezani moja kwa moja maandiko yanasema akaenda saluni nzuri akanyoa. Aliponyoa akabadilishiwa mavazi, akapewa mavazi safi. Maandiko yanasema akapelekwa moja kwa moja mpaka mahali ambapo Farao yupo, na alipopelekwa pale mahali ambapo Farao yupo, na baraza la mawaziri lilikuwa pale, wote wameketi. Kijana mdogo akaletwa akawekwa pale, na ni kijana wa ajabu, amejaa roho. Hakumwacha Mungu kwa sababu ya matatizo, hakumwacha Mungu kwa sababu ya shida, hakumwacha Mungu kwa sababu ya mateso. Alijua kwamba katika kila hali Mungu yuko pamoja na yeye. Ni vizuri usimwache Mungu kwa sababu ya shida ambayo unapitia, usimwache Mungu kwa sababu ya taabu ya muda mfupi ambayo unapitia, kwa sababu bado zaweza kuwepo baraka mbele yako. Yusufu akaketi katika baraza lile ambalo lilikuwepo pale, na alipoketi pale Farao akaongea naye, kijana, karibu, nimepata habari zako, umetajwa mahali hapa. Baada ya kutajwa, kuna miujiza imetokea. Nimekuita utoke gerezani, nimekutoa katika kifungo, nimekutoa gerezani, umetajwa hapa. Je, nimesikia kwamba unaweza kutafsiri ndoto. Na kwa sababu Yusufu ni mtu wa kiroho, kwa sababu anampenda Mungu, na alisema wazi ya kwamba mimi katika hali ya kawaida siwezi, lakini Mungu ambaye namwabudu, lakini Mungu ambaye ninamtumikia atampa Farao majibu ya amani. Na unajua Farao akamhadisia ndoto, na alipomhadisia zile ndoto zake zote mbili ambazo zimesumbua wanajimu wenye hekima, watu mashuhuri wameshindwa kuzitafsiri, zimesumbua. Alipotajiwa zile ndoto tu, ghafla Roho Mtakatifu akampa majibu. Haleluya, akampa majibu. Akaanza kutafsiri akisema ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao mambo ambayo yako mbele.
Kuna miaka 7 ya chakula ambayo inakuja ya unono, watu watalima, watastawi na mambo mengine. Lakini pia kuna miaka 7 itakayofuata itakuwa ya njaa, ya shida na mambo mengine kama haya. Akasema kwa hiyo ni vizuri Farao atafute mtu mwana wa kipekee ambaye mtu ambaye atasimamia mali zake na vitu na vyakula na mashamba na kila kitu wakati wa chakula, ili akishasimamia waweke akiba, baadaye wakati wa njaa watoe katika akiba wale, nchi isipate njaa. Biblia inasema Farao akasimama. Farao akasimama akasema, tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama huyu? Tupate wapi? Na unajua aliposema hivi, akamwambia sikiliza, mimi ndiye Farao katika hii nchi, mimi ndiye mfalme katika hii nchi. Sasa kuanzia siku ya leo, huyo mtu ambaye unamwambia sijui tumpate, sijui tufanye nini, mtu huyo ni wewe. Yusufu akapandishwa cheo kwa siku moja tu, akapandishwa cheo, na baada ya kupandishwa cheo akaozwa mke. Alikuwa hajapata mke, akaozwa mke, na baada ya hapo akafanywa kuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja, jambo lilitokana na kutajwa. Wataje watu wengine kwa mema, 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 wataje watu wengine. Haijalishi kwamba uko kwenye mazingira gani, wataje watu wengine. Kuna watu ambao watapata upenyo ukiwataja na hawatakusahau. Huyu baba alipomtaja tu Yusufu, Yusufu alitoka gerezani. Haijalishi kuna maisha ya jinsi gani, wataje watu wengine kwa mema. Katika maandiko yamejaa hivyo, watu waliwataja watu kwa mema, watu waliwataja watu kwa uzuri. Wakati Sauli anauliza habari za Daudi, alisema, je, ni nani, mtoto wa nani huyu? Na huyu anaambiwa ni mtoto wa fulani. Unaona, ni mtoto wa Yese, ni mtoto wa fulani kutoka Bethlehem, anatajwa kwa uzuri. Lakini angalia, binti mmoja alikwenda kufanya kazi katika nyumba moja, na ile nyumba ilikuwa nyumba ambayo ni ya jemedari mmoja wa Shami, yule jemedari ambaye alikuwa na ukoma kila mahali, Naamani. Na alipokwenda kule, Biblia inasema kwamba yule binti akiwa katika ile nyumba na akaona yule baba kwamba ni mgonjwa kwa miaka mingi, maandiko yanasema akiwa pale alihubiri Injili, alimtaja Elisha, alisema huyu baba ni mgonjwa, laiti angelikutana na nabii wa Mungu aliyoko Israeli, laiti angelikutana na Elisha aliyoko Israeli. Wataje wengine kwa mema, mtaje mke wako kwa mema, mtaje mume wako kwa mema, wataje wanao kwa mema, wataje wachungaji kwa mema, wataje wengine kwa mema. Kuna upenyo ambao unapatikana kwa kutajwa. Roho yoyote ya kusahaulika ni roho ya kukataa, na roho ambayo tutaishughulikia katika siku ya leo. Kila roho ya kusahaulika lazima tuishughulikie, kwa sababu itakufanya usipate upenyo. Kuna upenyo ambao unapatikana kwa kukumbukwa tu, kwa kutajwa mahali. Ni jambo ambalo la kipekee. Wakati unasikia kuna fursa inatokea mahali, wataje wengine, ili pia wengine wanaposikia kuna fursa zinatokea mahali wakutaje wewe. Ni wakati wa kutajwa. Muombe Mungu kwamba akusaidie uweze kutajwa. Yusufu alipotajwa alitoka gerezani. Kuna watu wakitajwa watatoka kwenye umaskini. Kuna watu wakitajwa watatoka katika shida. Kuna watu wakitajwa watatoka katika maeneo magumu ambayo unaishi. Kuna watu wakitajwa ni kutajwa tu. Unaona, alipotajwa tu, Biblia inasema alipotajwa tu tayari alitoka gerezani kabisa. Na sio kutoka tu, akawa mtu mkuu katika nchi, akamiliki kila kitu, akatawala kila kitu. Maandiko na muda hautoshi katika siku ya leo, ningekwambia hata baadaye njaa ilipokuwepo, ndugu zake walipokuja walifadhaika, walisikitika, waliona tumemkuta tena huku tuliyemuuza miaka mingi. Na Yusufu akamwambia, msiogope, sio ninyi mlionileta huku, ni Mungu aliyenileta. Maana yake ni Mungu ambaye alikuwa anahusika na mienendo yangu, ni Mungu ambaye alikuwa anahusika na njia zangu, ni Mungu ndiye ambaye amenileta. Anasema ili kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nimetangulia ili kuokoa taifa kubwa na kuikoa nchi kama ilivyo leo. Na kwa kuwepo kwake kule taifa zima lilipata mema. Unaona, kwa sababu Mungu alikuwa anahusika na maisha yake. Maisha yetu ni Mungu ambaye anahusika nayo. Usiogope kupita katika mapito, hata kama kuna changamoto, bado Mungu yuko pamoja na wewe na anaweza kufanyia nafasi. Unahitaji tu kutajwa mahali. Ukishatajwa kuna upenyo. Mungu akubariki sana. Lazima uweze kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kuinua watu.
Wa kukutaja, anaweza kuinua watu wa kukutaja. Lakini tunapokwenda kuomba katika muda huu, tunakwenda kuomba kwamba roho yoyote ya kusahaulika, roho yoyote ya kusahaulika lazima uipige vita, lazima uikatae. Roho yoyote ya kusahaulika tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Basi hebu sasa wakati huu tuweze kusimama, lakini zaidi ya yote tupate kumwomba Mungu kwa pamoja. Nataka tukwenda kufanya maombi ya pamoja na kila mmoja aweze kuomba. Omba juu ya maisha yako. Maisha yako ni wewe ambaye unayajua. Maisha yako ni wewe ambaye unayafahamu. Unafahamu ni wapi ambapo unahitaji kutajwa. Wengine ni wakulima, wengine ni wafanyakazi, wengine ni mafundi. Mnahitaji kutajwa. Watu wanajenga nyumba kila siku, mbona upati kazi? Watu wanajenga, wanafanya hiki ama kile, mbona wewe upati upenyo? Lazima unahitaji kutajwa mahali fulani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi lazima tuwe tukapate kumwomba Mungu. Mungu akuinulie watu wa kukutaja, lakini sio tu kuinulia watu wa kukutaja, tukatae kila roho ya kusahaulika. Tutakwenda kufanya maombi hayo kwa kifupi, lakini pia kila mmoja akijimimina mbele za Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayejua maisha yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Muumba mbingu na nchi kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Sante kwa ajili ya neno hili. Sante kwa sababu hakika wewe ni Mungu uliye hai na ni Bwana ambaye unatosha. Unaweza, hakuna lisilowezekana kwako. Katika jina la Yesu Kristo, naleta kusanyiko hili na waleta watu hawa katika mikono yako. Naomba Bwana majeshi upate kuonekana juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wainulie watu katika maisha yao, wainulie watu katika huduma zao, wainulie watu katika nyumba zao, waweze kuwataja vema katika maeneo mbalimbali ya maisha, katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Watajwe kwa mema wale ambao ni wafanyakazi, watajwe kwa mema wale ambao ni wafanya biashara, watajwe kwa mema wale ambao ni wahudumu katikati ya kanisa, watajwe kwa mema wale ambao Bwana wanakuhitaji wewe katika mashule, watajwe kwa mema katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho yoyote ya kusahaulika katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho naikataa, naipinga kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kusahaulika itawafanya wachelewe katika mambo katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kila roho ya kusahaulika katika maisha yao, haina mamlaka, imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo, imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Wafanyie njia hata mahali pasipo na njia. Wewe ambaye ulifanyia njia Yusufu, ufanye njia kwa ajili yao. Wewe ambaye ulifanya njia kwa ajili ya Daudi, ufanye njia pia kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itoshe katika maisha yao. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu, amen.